Safi. So turudi 104.4 Dom City.
Dom C.
Dom City ni mji ambao Malume ndo unatokea. Na of course hustle zako zote za muziki zilianzia pale na ishuka hizo. Wa Central Zone ilikuwa kama kundi, au sio bana? Ulikuwa wewe Toxic na Mnyamwezi anaitwa nani jina lake? Kona, yeah. Nini kili happen mkavunja kundi hilo?
Yeah. Sasa mimi naona majanga.
Ukaona da bana, kwa nini unasema hivi?
Ikionekana uje bwana, mimi nahisi kuna kitu ambacho niko nacho. Wakati namaliza O level, mwalimu wangu Mwalimu Njereka kwenye cheti changu cha leaving certificate kanirecommend pale, kanaandika
Certificate ya recommend pale, kaniandika difficult character.
Sasa siku ile toka nilipochukua kile cheti nikaonaga ni mimi nani atakuja kuniajiri hii jamaa alikuwa anaandika hii. Sina. Kwa pale ndo nilipoamua sasa mimi nitakuja kwa muziki
Muziki for the kufanya muziki for the rest of my life. Kwa
Yeah.
Sababu nimeona tu jamaa kwanza ameniandikia recommendation mbaya kwa sababu hajawahi kunijua.
sababu nimeona tu
Oh. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Tulikuwa tunaishi ambao tunafanya movement, tumejitrain Central Zone kama familia, tumekuwa wakali, tumekutana na Ranga kaja Tongwe Records.
Oh.
Lakini Kona
Yeah.
tulimpa uongozi wa kundi. Umeelewa? Akawa yeye ndo kiongozi wa kundi. Lakini mwisho wa siku majukumu yote ya kundi mimi nafanya.
Oh.
Nasafisha interview, imba ya nini, nafuatilia.
Yeah.
Umeelewa? The whole movement. Tulipoenda movement zinapoendelea, tukawa tena ndani ya kama kundi kuna ushindani kati yangu mimi na yeye.
Oh. Okay.
Toxic hana matatizo kabisa. Kati yangu mimi na yeye kuna ushindani unaendelea. Alafu kitu kingine ambacho kilikuwa kinatokea kwamba back in nilipokuwa downtown, umeelewa? Mimi nilikuwa nimeshakuaga noma kabla hata sijakutana na watu. Naweza nikwambia kwamba kuna dogo kama jengo anaitwa Lil Moni.
Yeah.
Umeelewa? Nataka watu uje mazoezini mtekelezo usikize freestyle, sababu freestyle zinafanyika uwanjani.
Yeah.
Kwa lazima wewe utakuja uwanjani uvizie pale, kuna muda wa kuchana, ndo nita flow, umeelewa?
Yeah.
Afu ukisikia upande wa Area C utaambiwa bwana kuna dogo anaitwa Slim Sala.
Yeah.
Umeelewa? Slim ananisikia mimi namsikia, hatujawahi kukutana hapo kutoka tunakuwa.
Yeah.
Lakini tayari tulikuwa tumeshakamilika. Mwanangu tumekutana naye, tumeiva pamoja, yani kwenye kuivishana mpaka akaja kuwa noma. Afu on top of that alikuwa na vocal la hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo ulipotoka Dodoma kuja Dar, ndio ujue sasa Mungu alivyokuwa wa ajabu. Kuja Dar tunapokuwa tuna freestyle tunachana, he was the first one kupata respond nzuri kwenye kundi.
Yeah. Kwa baadaye Mnyamwezi, yeah, Mnyamwezi no.
Watu kwamba huyu noma. Umeelewa? Even collaboration nakumbuka ishashirikisha na Kala Jeremiah kwenye nyimbo nyingi ka KG San way back Tongwe Records.
Yeah.
Alikuwa ameanza kupata response na Jemada alikuwa anampenda for sure.
Oh. Yeah.
Umeelewa? Lakini pia wana kama wana wote kama wana wa pale fulani walikuwa wana ukabila fulani, wewe alikuwa nani kama yeye wanajibana yani.
Watu fulani wa kanda fulani ya kaskazini hivi. Yeah.
Lakini mimi pia nilikuwa niko I'm proud of that kwamba sababu pia mimi naongozana na Slim.
Oh. Yeah.
Unaelewa? Slim pia alikuwa anachaguliwa kwa, unaelewa? Mimi naenda nje record namsindikiza Slim kwenye deal lake la kurekodi.
Yeah.
Kwa maana mimi labda nitafanya verse moja tu. Yaani mimi ni kichana Slim. Yaani Slim watu, ah, wow, noma huyu. Lakini unajua zile.
Yeah.
Lakini na mimi pia noma. Lakini jamaa noma, si unaelewa, ni first choice. Kwa hiyo nilikuwa naishi nao ile. Na nilikuwa naendelea ku practice game yangu, kuendelea kujionyesha kwamba kwa nini nilikuwa niko mimi mkali nilipokuwa Dodoma mimi noma, kuja Dar.
Yeah. Inaonekana.
Umeelewa, kuna vitu, umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo matamshi nikawa naendelea kufanya kazi, wala kutumia maneno magumu au kufanya zile expression, kutamsha maneno, kufanya nini, vocal, nikawa naendelea kupractice.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa mwanangu tulipokuwa tunarudi ile, akawa sasa ile kama imejenga kichwa ile kwa maelewano yakawa yanazidi kupungua.
Yeah. Yeah.
Ikaenda the moment tunavyozidi kwenda sasa, msanii kamili inabidi aonekane. Kwa hiyo ikafika moment tunaanza kufanya solo project.
Yes.
Kwa kumbe mwanangu amesahau yeye alikuwa ana msanii perfect sana kwenye kundi, lakini inapokuja kama solo artist kumaliza nyimbo, umeelewa?
Yeah. Oh.
Tulipoanza kufanya solo project, mimi nikawa namaliza nyimbo, mimi I make sure the job is done, umeelewa?
Yeah, okay. Mwishoni pale unaua.
Nikatulia, nikakutana na Geoff Master akanituliza, nikaanza kurekodi nyimbo kabisa.
Kwa nakumbuka nirekodi kwanza Tuhesabu Masana Godzilla na Roma, nyimbo kabisa complete imekamilika.
Yeah.
Baadaye nikaja nikarekodi Mfano Nguvu na Utachilambo, complete song, umeelewa?
Yeah.
Baadaye nikaja kutoa Kilikuu, nilikuwa big song, nafikiri one of the big song kuanzia mimi kwenye career yangu Dodoma nilikuwa ni Kilikuu. Unaelewa? Sasa mpaka pale sasa kukawa hamna maelewano, sasa tayari ikawa kuna competition ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani.
The time natoa nyimbo naye alikuwa anatoa nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo tukaenda separate way kutokana na competition ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Kutokuelewana, lakini sasa mwisho wa siku mimi nikaona mimi niendelee, lakini naendelea kama Moni Nikaamini labda baadaye rudi tutakuja kuwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa ninavyozidi kuendelea ndio zile miaka inazidi kwenda, ndo nafikiri wanangu walidecide kufanya vitu vingine.
Yeah. Yeah. Lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo, Malume ndo hapo yupo anaendeleza harakati kama kawis. Sasa turudi kwenye Tongwe Records pale ambapo mlikuwa mnafanya kazi wewe na kina Roma na watu wengine kama hao. Na of course one of the bad moments kabisa iliwahi kutokea ukiwa uko studio wewe na Roma, au sio bana, mkatekwa. Hiyo moment kwanza ukikaa ukifikiria, yani waga yani waga yani waga yani waga una yani unaona bana hivi hivi ilikuwaje na nini?
How was it, my brother? Siku zinaenda sana, usamini miaka 6 karibia sasa hivi. Na ile moment
Zilikufundisha nini yani kwenye maisha?
Ile moment kwanza ilinitesa. Kwa sababu gani? Kwanza nilikuwa muziki wangu ulikuwa unaenda vizuri tu, lakini ile moment ilisababisha jina langu likawa linajulikana kuliko muziki wangu. Elewa? Yaani kama hata hujui Moni, kuna yule dogo alitoka na Roma utaipata, umeelewa? Lakini kwa usimsahau chizi ilikuwa ile yenyewe inaendelea, umeelewa? Dogo wake Roma nini? Yaani ilikuwepo hiyo. Umenisoma? Alafu pia ile nyimbo ndio ilikuwa imetoka, imeanza kufanya muziki, ilikuwa sio muda wa show, sio muda wa madini, sio muda wa nini. Kwa the time tulikuwa kuna kupotea, nyimbo ikawa inapigwa sana, pata time kubwa. Kwa within 3 days ambazo sisi tulikuwa tumetekwa, imerudi neighborhood. Tayari dukani na ni recognize, na ni recognize, ambazo sio kama kwa vile ambapo ingeita ingechukua hata muda, labda ningekuwa naona zile process. It came like pop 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 in the blink of eye. Unaelewa?
Yeah.
Ndio, oh, unajua zile ndio anaanza kutambua. Umeelewa? Ambapo ilinipa kazi sana kwanza sasa. Watu wakaanza kusema kwamba sasa nikaanza kuwa naitwa itwa sehemu nafanya zile interview, naitwa labda ma studio. Kwa hiyo naweza nikaitwa studio labda kwa Touch hivi. Watu wengine wanalalamika kwamba wanaona labda Touch kaniita kwa sababu mimi ndio yule jamaa analetea.
Angalia tena uwezo. Kwa mtu fulani na
Wewe wapi unaenda XXL? Unaonekana ndazi na nanioji kwa sababu wewe ndio yule mwana. Umeelewa? After how you tena mtaani. Umenisoma?
That's why that moment ilitoa Tunaishi Nao, nakumbuka nilitoa Pimba Tango Pole Baraka the Prince, nilitoa Bongo Superstar, nikaenda nikatoa Wikisi Nchum na Desemba. Badala nilitoa sasa, nianza kutoa zile kazi kwa sababu hiyo kitu nilikuwa nimeshauri.
Yeah.
Alafu pia tulienda separate ways na Roma baada ya kuwa tumerudi kwenye moment. Roma akaenda na Rosta, mimi nikaenda kufanya kazi mimi kama mimi. Unaelewa? Kwa hiyo ile moment ilinitesa kwenye muziki wangu kwa staili, kwa sababu ikawa sasa kunaonekana kuna nini, lakini wewe mimi ni Kissing Chum na Bongo Superstar ilifanya vizuri, Bongo ilifanya vizuri, lakini Kissing Chum ili hit kiasi kwamba watu wakasahau kwamba yale kwamba mambo hit kama mtu msanii mpya.
Yeah. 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 Ndo yule mwana yule.
Yaani Kissing Chum ilitoka, nakumbuka ili hit kama msanii mpya, na ndo the first moment mimi sijai kuitwa show kwenye Usimsahau Mchizi, sijai kulipwa show kwenye nyimbo gani yoyote, lakini that's the first song ambayo naingia kwenye Love and Money tour,
Yeah. Yeah.
Yes tour, naitwa tour, na nafanya show na change life kabisa, naona okay, sasa napata pesa kutokana na muziki.
Yeah. So ili kufanya ukawa tofauti na Roma baada ya hiyo moment, si ndio? Of course watu wakaingiza story, ah, bana kuna shida, yani kutakuwa kuna shida tu, yani kwa haiwezekani kwamba kuna beef yani kati yako wewe na Roma na issue hizo. Ni kweli au ni issue ambayo ilitengenezwa? Au ni kweli kuna kitu ambacho Roma alikifanya kikakukata ukasema yo?
Yeah. Issue ya kwanza unajua kwanza mchongo ulivyokuwa umeanza, unajua back in the days, unajua kwanza the first day
Yeah.
Back in 2014 ambao tulirekodi ile nyimbo ya Tuhesabu Masaa, ambao Rest in Peace Godzilla, tulifanya Godzilla chorus na Brother Rob. Ile nyimbo tulirekodi, umeelewa? Lakini kuna siku Roma alikuwa anafanya jiwe la wiki karibuni kwenye karamu, nyimbo yake KKK lingine na mtu anaitwa Nicolas, umeelewa? Ilikuwa ilikuwa kwenye Fiesta Tanga, kumbuka tu 2014. Roma toka nipigie simu asubuhi, akachukua nyimbo studio, leo na interview sasa ndio tukatambulisha nyimbo. Bwana akachukua ile nyimbo. Akachukua nyimbo wakati tuko njiani tunaenda. Akatupanga tu kwamba ifika pale nini nitasema mimi nawasimamia hivi na hivi hivi. Baada hapo kwa Nicolas bwana tukasikiliza, tukaenda kwenye interview, tukasema pale wana sasa hivi yeye ana msomo wangu nini? Ndio tupanga tu kwenye gari kama tunaenda pale. Hivi wasanii wangu wapya huko karibuni kwenye karamu ni mpaka kwa Nicolas sijui kwa wapi mwana. Mwenyewe nyimbo yangu. Umeona? Tukaendelea movement. It was nothing else, lakini I'm grateful kwenye zile moment. Tukaingia kwenye matua, mashow, manini manini manini, umeelewa? Lakini zile show nilikuwa nimeanza na mimi nilikuwa natengeneza sana connection nini, najua watu wasaidia watu nini na nini, unajua zile temba na Shtan, bro, kwa zero nani. Baada pale mwaka uliofuatia hakukuwa na movement to progress. Kwa bro kama ameni drop for zile show, akawa anachukua tena kwenye show ile nyimbo hatujashoot.
Yaani from nowhere tu hiyo baba baba.
Yaani kulikuwa lakini
Au kulikuwa na kitu yani kwamba yani kuna kitu labda kilitokea.
kulikuwa yani ile moment ilitokea kwa sababu kulikuwa tunaenda Fiesta. Fiesta msanii unaweza kuzunguka na wasanii.
Yeah.
Kwa hiyo pale kwa tunachukua sisi wadogo zake tunaenda.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najifunza zile moment ya show na Baraka na nani 2014 kama back vocal
Mm. Yeah. Oh. Baraka.
wa Roma.
Ah, wa Roma, okay.
Elewa.
Yeah.
Baraka nakutana naye hajatoka, Baraka alikuwa na aso. Ana Baraka ndo msanii wa kwanza anaenda kwenye show, anaenda kuperform show, anazifuata show zilipo.
Mm.
Baadaye miaka iliyofuatia wasanii wengi wakawa wanakuta msanii haupo Fiesta, ila unajipeleka labda Shinyanga, unataka uperform uonekane.
Analipa hela yake mwenyewe. Mm. Mm.
Ila alikuwa anafanya Baraka the Prince, na ndo the moment alipotoka ile.
Yeah.
Baada pale akaja kutoa Siachani Nayo.
Mm.
Kwa mimi nilikutana na Baraka mwanangu kwenye movement zake hizo.
Mm.
Niko naenda na Roma. Watu kuna kina Supernyota, kina K-Style, kina End Boy.
Yeah.
Ndio IC Boy alikuwa back vocal wa Kila.
Nah.
Kwa hiyo kwa tunapokutana kwenye hiyo moment, unaelewa?
Shout out to my boy. Yeah.
Ndio hiyo moment tulikuwa tunafanya, lakini no video, no labda si labda sehemu ya kukaa, labda movement, labda sijui ukiumwa nini, hamna.
Mm. Yeah. Mm.
Ni kuna kimeo unadondoka au sio bwana? Huwa pale unakula posho, chapa bafa, chapa show, mradadi. Sasa
Uh-huh.
ule mwaka ulikuwa unafuatia mimi nilifanya movement, nikafanya ngoma na Wote Chilambo, nikafanya ngoma Kirikou, nikafanya Sembedora, shutia video, unaelewa?
Yeah. Uh. Uh. Uh.
Nikampeleka pale Director Nicholas pale Tongwe Record, watu wakapinga sana ile video ya Director Nicholas, bwana hivi na hivi. Mimi nikakomaa nayo, muda mwingine anasema nyimbo mix mbovu nini.
Yeah. Mm.
Yaani basi tu wakawa kama wananipinga, mimi natoa zile nyimbo.
Yeah.
Sasa pale nilikuwa natoa zile nyimbo ndio kama tumepishana kabisa kwamba ikawa amenianzishia story kwamba anaonekana bwana dogo mbishi sana.
Oh. Yeah.
Bwana dogo asikilizi, dogo mbishi. Sasa mimi nilikuwa inanikata muda ule, yani mbishi vipi wakati tufanye mimi na ni progress nifanye movement, nimemaliza chuo, nimepata mtoto.
Mm. Mm. Yeah.
Unaelewa, ndo nimeshachagua ile career namba ni as long as nakuzidi kuchelewa ndo nakuzidi kujichelewesha kuita.
Mm. Mm.
Unakuzidi kuchelewesha kutoka, kujichelewesha kupata hela.
Yeah. Mm.
Unaelewa, yani hamna kitu unaweza kuja kuniambia bro, labda nikakwambia labda na mkasa mtoto wangu.
Mm.
Njia ulionipa ndo inabidi itumie, sababu ushanipeleka kwenye tour, kwenye nini, najua presenter, najua na DJ.
Yeah.
Sasa nini nisitoe muziki nifanye kazi.
Yeah.
Mimi nikawa naendelea kutoa muziki bwana. Naendelea kutoa muziki sasa wakawa kama wanakasirika, wanajisikia vibaya. Constant.
Mm.
Wanaonekana kama nidhamu na discipline na vitu vingine kama.
Vinapungua.
Kwa hiyo kukawa kuna kama kukaziana kuanzia kipindi cha nyuma. Kwa unakumbuka nikaenda kwenye interview moja ilikuwa na Samisago, Samisago anauliza, hapo sasa hivi wewe, hapo unasimamiwa na Roma nini na nini. Sasa hiyo siku mimi nilikuwa natambulisha nyimbo yangu, brother anatambulisha nyimbo yake na Jose Mtambo na Darasa.
Mm.
Darasa kwa anatambulisha nyimbo yake na Too Much. Interview Friday Night Live.
Yeah.
Sasa Misago anauliza, Hapo sababu na Roma nini? Nikamwambia hapana, mimi
Kaambia bwana, mimi sisimamii na Roma, lakini tunafanya kazi studio moja nini na nini. Kaza brother pale akamind out, tulikuwa kwenye interview moja.
Bwana, alafu kumbuka nishawapanga sana vijana.
Hiyo ishapita kama mwaka 2000 ambapo nimekuwa nimeshaendelea movement zangu sasa, ina watu wanasema sema mimi mbishi.
Yeah.
Video yenyewe tumekutana brother tu pap, the final nini nimeomba kivyangu. Brother naye kaoje interview kivyake.
Kope.
Kuchawa anatambulisha video yake. After pale kwenye interview, jamaa akaniambia tena kama eti mimi nasimamiwa. Sasa mimi nikasema hamna, mimi sasa hivi napiga kivyangu. Kwa brother pale kama end. Tumeona bwana tu. Nilisikia vibaya. Lakini natoka na ukweli. Sababu ukweli nilikuwa nafanya movement yangu. Kweli nikupe credit kama ni brother unanisimamia kati chupa yenyewe nimejishutia mimi mwenyewe.
Yeah. Da kweli.
Sasa naona nafanya movement mwenyewe.
Una make sense.
Kama kwa tukawa tunaendelea ni kuna vuguvugu vuguvugu limeendelea.
Una make sense. Yeah.
Sasa mimi unajua nikawa nalala sana studio kule kwa studio nini na nini.
Ilibidi usimsahau mchizi ikatabiza na simu. Sasa brother nyimbo akipenda, lakini kutokana na vile vitu vilikuwa vinatokea na msema mimi mbishi, hawezi kuniambia.
Vida minye tu.
Lakini akawa anasikilizisha sana watu kwenye gari, alikuwa nao anasikiliza beat yake, nyimbo. Kwa sababu zangu mmoja Mstomdadi akaniambia, brother hapa bwana, hiyo sasa hivi unamkosea sana man. Amika hivi na hivi, lakini nyimbo amependa hapo hawezi kukuambia.
Yeah.
Kwa kama vipi? Muombe. Kwa mimi nikajishusha pale, tukawa tumepata moment of fly fly pale, basi. Bro, mimi na dude langu nini na nini. Play pale, tukajipana play kama vile hajawahi kuisikia, lakini mimi najua yeye anayo. Kwa niko play pale akaniambia anajua hiyo ngoma kali sana ndogo sana. Lakini sifia ile kwamba namsifia nini kwa nyimbo kali yani, lakini unaona nidhamu. Lakini nyimbo kali.
Oya, noma sana.
Nikawa nasikilizia. Nikawa nashangaa, ni wewe mlaza kwani kuna tatizo gani? Yaani uone kwa sisi tusiendelee tu na kazi yani. Basi ndo blessing and blessing bwana pale tukaenda tour moja, tumeenda show moja Mbinga. Ile show bwana tumeenda wawili, mimi na yeye. Hatuna mtu wa kukaa getini. Kwa hiyo mimi ikabidi leo nikaa getini.
Mwacha bro anapiga show.
Mimi nakaa getini, muda ukishajaa nampigia simu kwamba wajiandae, anajiandaa. Nakuja pale mimi nishapishana sana na walevi.
Hakuna kuingia.
Tunaenda kuingia kule ni vile kukutana tutakuja na Mungu pili tu hiyo.
Akawa bro what?
Pinga ndani huko pale, mimi nadimba pa bei Nyasa huko. Wasio poa mwanangu.
Noma.
Na getini mwanangu nahesabu tiketi pale. Napiga show, tunarudi na brother zangu fresh. Kwa hiyo moment zote ambazo labda alikuwa anasema labda mimi mbishi au nini, yeye sasa mimi mdogo, yeye brother, kwa labda mimi mbishi, lakini pia na mimi nimekuwa mazingira tofauti kutoka labda Dodoma, na mimi na zangu labda nimetoka nazo Swahilini.
Yeah.
Kwa hiyo pia nimejifunza vitu vingi. Kwa nini wanasema mimi mbishi?
Yeah.
Kwa nini wanasema hivi? Ilikuwa ni kwenye zile process za kukua, lakini hadi tukaja kufanya ile nyimbo ikawa kubwa. Kwa hiyo ile nyimbo ndo tukaja tukafanya nyimbo ikawa kali, lakini kuhusiana na yeye labda kupata opportunity nyingine labda ambayo inahusisha labda mimi kuniacha nini, ilikuwa hawezi kusita kwa sababu alikuwa tu kama keshachoka toka kipindi cha nyuma tunaona tu.
Yeah. Kama vipi kwenye
Kwa tu muda wa kunitupa tu ni muda gani tu tunajua. Kwa
Oya, noma sana bana. Ah, imekuwa poa sana. Naomba unitajie wasanii wako ambao ni best of all time kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava sasa hivi, ya kwanza, lakini na watu ambao ukiwaona sasa hivi kwenye industry nasema leo I'm so proud of them kwa sababu umewaona labda au umeweza kuwashika mkono au umeweza kuwa kwenye safari moja ya kazi yenu mpaka sasa hivi.
Kwanza I'm proud of my family. Kwa sababu naweza kuwa proud afu ni my best of all time. Kwanza I'm proud of my family kwanza. Auntie Wizi, Uelewa ya Luya Konbori.
Yeah.
Unaelewa? Leo family OMG. Kwa sababu kwanza nakumbuka ile the real movement ya ile mainstream nimefanya kwa mama yake Kanti pale kwa Mandingo. Unaelewa?
Yeah.
Chumba kimoja na seble tunalala watu wote. Unaelewa? Tunafanya jambo moja kwa watu wote, anashuti Kanti tunaenda kwenye nyimbo ya Kanti. Unaelewa?
Yeah.
Ukiwa na shuti, umeelewa? Ile tunaimuona anashuti tunaishi nao watu wote. Umeelewa? Na the whole movement ambayo tumefanya ambayo baadaye
Yeah.
ambao nikuongezea hapo kwa Mama Mandingo naongezea kama nyumba ya pili mbele yake
Ambapo ndo kuna ghetto ambalo alikuwa yuko Aba Process, umeelewa, yupo Mario, yupo, umeelewa, nakaa Jaiba, umeelewa, Baitabis, the whole family, sababu ilikuwa kama nyumba mbili zimepakana, kutoka kwa Mama Mandingo unavuka kwa Aba pale. Kwa hiyo the whole family, umeelewa, na ile S2Kizzy, the whole family yote imeanza chini naiona kabisa, tunaonana, umeelewa, kupika wali pale, tunakula chai, tunaelewa, vinatoka vitu pale, movement inaanza, unaona Tukiz, Country, Lunya, mimi, Aba, Badi, umeelewa, the whole process nimeiona, ambao mpaka sasa hivi tunaalikana kwenye mamansion, watu wanachoma nyama, watu wanazindua maalbamu, tunafanya movement, tunakutana parking hazitoshi, magari mengi.
Vianda vyenyewe nini? Hatari sana.
That's the movement ambayo nimeiona kwa macho yangu na mimi nikiwa nipo
Kwenye mchezo.
very proud kwa wanangu Aba, Kiss, Badi, Lunya, Country, Conboi, the whole family ambao pale Mikocheni.
Nice. That's dope. That's dope. Sawa. Zipi ni sheria mwisho tufunge kabisa. Zipi ni sheria ambazo unasema yo mtu akija magetoni kwako yani lazima azingatie hata iweje yani. Lazima atabidi azingatie, atabidi aende na huo mfumo. Au akija ni fresh tu anajiachia nini?
Mfumo wa kwanza wa magetoni, kwanza ukija unakuta kwanza kumeshapigwa deki, alafu utajiuliza, unaona kama kuna beki tatu alipita, unagundua kwamba Malume mwenyewe ndo nilinamisha kiuno nimepiga deki. Mwenyewe lazima kwanza utakuwa viatu. Fungulia tu, mtu akwambia ingia navyo tu mwanangu, utaingia navyo. Wewe mwenyewe unaweza ukanigomea, hamna bwana Malume na. Yaani naweza kukwambia nakwambia ingia na viatu, wewe unaona kama mbona mtego. Umeelewa? Alafu yaani hamna sheria ambazo kifupi, yani mimi ukija geto kwangu, mwenyewe unakuona vitu vilivyokaa.
Oh.
Utajisikia na wenyewe kwenda navyo vikaa hivyo hivyo.
Yeah.
Hauwezi kuflip. Yani ni ngumu kuflip.
Oh.
Kwa hiyo yani kuna sheria fulani tu zimekaa kwa kuona tu. Unaona, ni vitu vimekaa. Unajua kuna sehemu hakuna formation. Kama unaona unaweza ka freestyle. Kwa hiyo kwangu mimi tu kunaongea kwa speaking for itself kwamba ukiingia tu unaona kwa hiyo hapo utaangusha jibu moja utajikuta umechukua fagio umefagia.
Kwa Mnyamwezi.
Umeelewa?
Oya, noma sana. Yo, so ipi ni moment ambayo unaikumbuka unasema yo ni kisanga fulani hivi cha magetoni ambacho nakikumbuka?
Yaani mimi naweza kuongea kisanga fulani ambacho kiko positive ambacho nikikumbuka hadi kesho, ambacho kimetengeneza impact kubwa sana kwa artist wangu.
Oh.
Kumbuka ilikuwa actually sio ghetto kwangu, ghetto kwa mwanangu anaitwa Zabi. Nilikuwa nakaa lakini Zabi, kuna mwanangu anaitwa Jomeka naye anakaa nyumba hiyo hiyo. Ambayo mimi nimelala kwa Zabi, nimecrush kwa mwanangu Zabi, Zombi amecrush kwa Jomeka.
Yeah.
Ndio kutoka misele yake huko kalala kwa Jomeka. Ili niamka asubuhi na freestyle wale wa ghetto,
Yeah.
Zombi akaja akachomeka laptop yake kwenye sabufa ya ghetto. Unaelewa? Alipochomeka ile laptop yake akapiga biti la Nikisinichumu. Umeelewa? Akapiga biti la Nikisinichumu. Alafu mimi nika freestyle nikasolo wewe. Ile kuna singeli moja kwa kasolo wewe.
Ah, ndio.
Kasolo wewe, nika kasolo wewe, umeelewa? Wakafu jamaa wakanirekodi rekodi nikacheka mimi nikaondoka nikaendelea na mishemishe zangu nyingine. Gombe akawa ananipigia simu saa zote. Why just studio? Just studio. Bwana pale nataka nibadilishe. Mbona ubadilishaje? Na baba baba yake mfano wewe kwa atanisumbua sana niende studio.
Oh.
Sijaenda studio.
Yeah.
Nikaenda kuandika, nikaandika tu kile kihuku kile nikarekodi. Ile nyimbo nikawa siitaki. Rekodi nikaendelea mambo yangu mengine.
Yeah.
Nimetoka Fiesta Dodoma. Chumbani kwa Nchama the best tunasikiza sikiza nyimbo. Nimepiga ile nimeendelea mbele na forward. Kata namba hiyo nirudishe. Na narudisha hivi nyuma ile nyuma, narudisha nyuma. Ile ni kisinchumu.
Hatari humu.
Nipe nini basi? Na ndio nakupa wewe vipi? Wewe unasemaje kama unataka kufanya fanya. Kante anafanya lile dude linakuja kuwa hit.
Oh.
Kwa ni moja ya mzanga ambapo navikumbuka ndume kama getuna ambacho yaani naona kabisa ile nyimbo ile beat inapigwa na dharau mara nenda jifanya naenda kuoga nimetoka nifanyaje.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku yani watu wanavonivuta yani kila mtu ananiambia wewe no bwana.
Yeah.
Na rekodi ile nyimbo inakuja kuwa hit.
Da.
Kwa maana kama sio magetoni au sio kama hiyo usiku watu kulala magetoni ile nyimbo isingekuwepo.
Noma sana.
Yeah.
Sawa.
Kwenye moment yako ya kutekwa na nini na nini, of course maswali na maneno yalikuwa ni mengi sana. Kwenye ngoma mpya ya Fred Swags ambayo imetoka miezi kadhaa iliyopita, kwenye punchline yako moja hivi ukazungumza ukasema aliyekuteka, ukamention jina lake, sijui unanielewa vizuri, japo watu walikuwa wameshaanza kuunganisha matukio, itakuwa
Nishamsamehe Bashite kuniteka watu wasiojulikana, ila msije kunisweka.
ni kweli au ilikuwaje, au ilikuwa ni lyrics tu?
Unajua sasa baada ile mtikasi ya kutekwa, umeelewa? Kuna mtikasi kwa kuna mchungaji Gwajima mara anasema hivi, mara mtu mwingine naye anasema hivi, anasema hivi. Kwa hiyo sasa mimi nimeportray ile theme ya ambayo ya jamii watu walivyokuwa wanazungumza, kwa sababu hata that ni jina ambalo hali exist, alipo, ambalo lilikuwa linatumika anatajwa mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo, umeelewa? Na ndio jina ambalo mimi nimelitumia. Kwa hiyo ile si ni work of art kwenye poetry ambayo mwisho wa siku limetumiwa lile jina la nadharia ambalo halipo. Kuna mtu anaweza kuja na kitambulisho hicho, kitambulisho labda ndo la jina hilo, umeelewa? Kwa hiyo inakaa kama tungo tata. Unapoona mtu mwingine anaona hili jina, kuna mtu ndo alikuwa anaitwa hili jina hilo, lakini kwa muda ule mimi nilikuwa nimeliongea hilo jina li exist au lina exist. Kwa
Oh.
mtu atapo respond kwenye hilo jina, kwa maana hilo ni jina lake kweli, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mtego, umeelewa?
Ma.
Yaani ni kwamba huwezi kurespond au huwezi kureact kwenye moment, kwa sababu mimi nilifanya ile work of art, mimi nime portray, nilikuwa namsikia Gwajima anasemaje, ndio anasemaje, watu wanatania wanasemaje, wanasemaje. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nakwambia kwamba kuhusiana na scenario hiyo basi mimi nimesamehe. Mimi vi rasta, mimi mtu wa kusamehe. Hata scenario kama mimi nimesamehe. Lakini jina sasa ninalolitaja ate react kwa kabisa tunafuatia kwamba ndio jina lake kweli, kwa sababu ile jina ni nadharia ambayo ilikuwa linatumika.
Yeah. Okay.
Kutaja jina lako kabisa kwenye passport ambalo mwenyewe unaweza ukaja kwamba kwa nini unitaje mimi?
Oh, yeah.
Unasema. Kwa hiyo ni michezo ambayo mimi mwenyewe wakati naandika nilikuwa na smile kwa sababu unaona ni kitu tata.
For real. Yeah.
Napenda kuwa
Yeah. Noma sana Malume, thanks so much for your time, my brother. Mi ni moja kati ya watu ambao naku appreciate sana. Unajua kutoka ghetto mpaka sasa hivi leader of new school sio kitu kidogo.
Yeah.
You feel me?
Salute na shout out kwa my brother Mason Selector kwa sababu hii name ndio imeanzia nikutana na Mason Durban.
Yeah. Oh.
Kuna mawe tumepiga na Mason na hii name ikawa
Yeah. Leader.
watu wengine watu wanaona wanapitisha hiyo.
Oh.
Sio kwa maana mbaya, lakini namaanisha kwamba na hiyo kitu ya kuunganisha watu na hiyo kitu ya kuzoom unajua ambao wanaanza movement na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Oh, oh, yeah.
Alafu mwisho wa siku nikiangalia industry naangalia watu walionizunguka sasa wanafahamu mtu mikubwa.
Oh.
Kwa namna moja nyingine wengi wao movement zao nilikuwepo kwenye mwanzo wako kwa.
Oh. Askana mwingine nani?
Askana tumetoka way back, lakini Askana ameanza kufanya movement zake na tena na vichezo na watu wengine.
Oh.
Askana kwanza tulianza kufanya kazi tulikuwa tulipishanaga kwa sababu
Mlizinguana.
waga alitaka kufanya video ya Central Zone, tukakosa budget na yeye akakasirika akaona kwamba Central Zone amenidharau.
Oh.
Umeelewa? Kwa hiyo tukaanza miaka nenda rudi tu. Tunasalimiana tu, tufanye kazi. Kulifika moment nikamfuata kwamba bwana mzee vipi bwana? Fanya kazi sababu mwisho wa siku tumekuja huku bwana tunakutana na jamaa tunaelewana.
Yeah.
Ni sisi kuja kwa marafiki wakubwa sana.
Yeah. Nice, man.
Lakini unavyoongelea kwa Nicholas, unavyoongelea kwa Bin Laden, wengine umeelewa?
Mm. Yeah.
Wanafanya movement, umeelewa?
Oh. Yes.
Umeelewa kina mdogo wangu Chichi yuko behind the camera, mwenyewe anajua movement tunavyofanya way back.
Mm. Mm. Yeah.
Umeelewa? Zamani unakuta niko zangu kwenye basi na kuja dana Chichi kutoka zake shule. Na siku moja alikuwa, oh, brother, mimi niko kwenye basi, oh, inakuwaje kama uniform na school hapa. Naenda interview bwana. Yaani utafikiri naenda tu kituo, naenda kituo kinachofuatia, yani kwa mimi napiga mimi hamna kama kuna mtoto Dodoma amewahi kusafiri kama mimi niliposafiri Dar Dodoma.
Kumbe masafa. Oh.
Ajitokeze msanii, hamna mtu anaweza kunifikia.
Yeah.
Mimi nasafiri sana, kila siku nasafiri.
Mwanangu.
Alhamisi niko chuo, Ijumaa niko interview. Jumamosi niko interview.
Mm.
Jumatatu niko chuo.
So dope, yo. We got a bounce. Shout out to everybody ambaye ameitazama Ghetto. Of course, leo nilikuwa na Malume, Moni Central Zone, represent 104.4. Au sio bana? Yo, mimi ni Msanuaji John Jackson. Lakini pia big shout out sana. Cheki Dundo Mnyamwezi, hujatoa neno lolote 23 fulani hivi. You feel me?
Sawa, nakuona mtafuta umejipata.
Oya, shout out kwa Paul Sneaker. Ah, shout out kwa Paul Sneaker, ametisha sana humu ndani, au sio? Lakini pia unaona kitu fulani hivi Nike zimetosha hapo, Jordan nini. Unaona vitu fulani hivi eh? So shout out to Paul Sneaker, man. Lakini pia big shout out sana kwa Tutume. Tutume ni moja kati ya kampuni ambayo inafanya kazi za usafirishaji Malume, kwenye biashara zako, unajua kwenye mitikasi za hapa na pale, ukitaka kuagiza mizigo Kuagiza mizigo alafu labda unataka uipeleke labda 104, Tutume ndo shughuli ambayo wanaifanya, au sio bana?
Ah, kuagiza mizigo.
Wanakuwapelekea Tutume, yani tusendi, yani unawatuma wao wanakupelekea mzigo wako fresh kabisa, iwe ni kwenye barabara, iwe ni kwa ndege, wao wanafanya hizo shughuli, au sio bana?
Tume, tusendi.
So shout out to Tutume one more time, lakini pia unaweza ukawafollow kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia unaweza ukawafollow au ukawacheck kwenye website yao kwa ajili ya kuweza kujua huduma zingine ambazo zinapatikana. So what more can I say? Peace and love for everybody.